Katika kipindi hiki nitaangazia sifa na umuhimu wa wahusika katika hadithi ya Tumbo Lisiloshiba. Wakati ambapo unaangalia sifa za mhusika fulani, unaangalia mambo yapi ukitaka kujua sifa za mhusika fulani? Jambo la kwanza, vitendo vya mhusika katika hadithi fulani vitaweza kukuelezea sifa yake. Jambo lingine ambalo litakuelezea sifa za mhusika ni lipi? Jinsi ambavyo mwandishi ameandika kumhusu mhusika. Jinsi ambavyo mwandishi ameandika kumhusu mhusika itakuwezesha kuweza kuelewa sifa za mhusika. Na jambo la mwisho ni jinsi ambavyo wahusika wengine wanavyozungumza kumhusu mhusika fulani katika hadithi. Katika hadithi hii ya Tumbo Lisiloshiba nitaanza kwa kuangazia sifa za Mzee Mango. Na hapa nitaanza kwa kuangalia Mzee Mango ni nani. Mzee Mango ni mmiliki wa mkahawa na ni mtetezi wa haki za wanyonge, ambapo anatetea haki za wanyonge wasiweze kunyang'anywa mashamba yao na wenye nguvu. Kwa katika kuangalia sifa zake hasa ni zipi? Sifa ya kwanza ni mtetezi wa haki. Tunaona Mzee Mango akitetea haki ya wanamadongo poromoka. Tunaona akitafuta wakili ambaye ataweza kutetea haki bila kuungana na mabwenyenye ili kuwanyang'anya mashamba yao. Tunamwona tunaambiwa kwa anapiga hatua huku na kule kuangalia haki isiweze kukandamizwa. Pia tunaona kuwa anakataa kuwaruhusu wana madongo poromoka kusahau uvumi kwamba mashamba yao yatakuja kunyakuliwa. Sifa nyingine ya Mzee Mango ni kuwa ni mwenye ushawishi. Anawashawishi wana madongo poromoka wasikubali kunyang'anywa mashamba yao. Na baadaye tunaona kuwa wana madongo poromoka kukubali kunyang'anywa mashamba yao, wanasimama kidete na wanatetea haki yao, na baadaye shamba lao halikuweza kunyakuliwa. Sifa nyingine ya Mzee Mango ni kuwa ni mwenye busara na hekima. Anafahamu kwamba matokeo ya wingu linalotarajiwa kutua madongo poromoka si matokeo ambayo ni mazuri. Ni matokeo pale ambapo wanataka kunyang'anywa mashamba yao na wenye jiji. Kwa hivyo hapa tunakuwa ni mwenye busara na hekima. Anawaandaa na madongo poromoka kupigana na vita ambavyo vinakuja vyao vya kunyang'anywa ardhi na wenye jiji. Na hizo ndizo baadhi ya sifa za Mzee Mango. Sifa ambazo zinafuata sasa ni sifa za mzee mwenye tumbo kubwa. Kwa sifa zenyewe ni zipi? Moja ni mzee mwenye tamaa. Ana tamaa kivipi? Tunaambiwa kuwa anatamani vipande vya ardhi vya maskini na anawaamsha asubuhi kwa mabuldoza akitaka kunyakua ardhi yao. Kuwa ni mlafi. Na anafika vyakula vya aina mbalimbali katika hoteli ya Mzee Mango bila kujali chakula kile pia kilikuwa kimeandaliwa nini wateja wengine. Kwa hivyo hapa tunaona kuwa amejaa ulafi. Pia ni mwenye dharau. Alipoingia katika ile hoteli aliitana kwa dharau. Sifa nyingine ya bwana mwenye tumbo kubwa ni kuwa ni mkatili, hana huruma wakati ambapo anabomoa makazi ya wana madongo poromoka. Tunaona kuwa anabomoa makazi haya asubuhi na mapema. Anabomoa makazi ya maskini ambao hawana mahala pengine pa nini pa kwenda. Na hizo ndizo baadhi ya sifa za bwana mwenye tumbo kubwa. Na kwa sasa tuangalie umuhimu wake. Umuhimu wa bwana mwenye tumbo kubwa ni upi? Ni ishara ya kwamba wakubwa wa mji katika sehemu nyingi hawatosheki na mali yao ambayo wako nayo. Kwa hivyo wanafanya nini? Wanawanyanyasa maskini kwa kunyakua mali yao. Nyingine, ametumiwa kuendeleza maudhui ya dhulma, unyanyasaji na ukiukaji wa haki. Umuhimu wake pia ni kuwa ametumiwa kuonyesha kwamba maendeleo ni mazuri, lakini wakati mwingine huzua migogoro na mtafaruku katika jamii. Kwa mfano, katika kitabu hiki tunaona imeleta mgogoro na mtafaruku kati ya mabwenyenye na wana madongo poromoka. Umuhimu wa Mzee Mango ni upi? Nikiangazia umuhimu wa Mzee Mango, umuhimu wa Mzee Mango ni upi? Umuhimu wake ni huu: ni kielezo cha utetezi wa haki katika jamii. Ni kielezo cha utetezi wa haki katika jamii. Umuhimu mwingine ni huu: ni kielezo cha ushirikiano na umoja katika nini? Jamii.
Pia ni chanzo cha uzinduzi katika jamii. Tunaona kuwa anazindua jamii, kila mara anawazindua na madongo poromoka. Wasisahau ule uvumi kuwa kuna uwezekano wa mashamba yao kufanya nini? Kunyakuliwa. Na huo ndio mwisho wa uchambuzi wa hadithi hii, hadithi ya Tumbo Lisiloshiba, hadithi ambayo imeandikwa na S.A. Mohamed. Natumai umefaidika na mtazidi kuchambua hadithi zingine katika kitabu hiki cha Tumbo Lisiloshiba. Kama una swali lolote unaweza uliza, kama una maoni unaweza toa. Zidi kujikinga kutokana na maradhi haya ya COVID-19. Fuata masharti ya wahudumu wa afya na pia masharti ambayo yanatolewa na